Wanawake Live.
Wadau wetu wa shirika letu la haki za wanawake na WanawakeLive, karibuni sana. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Aaron na hapa tuko Kisutu mahakamani, kwenye viwanja ambavyo maonyesho ya wiki ya sheria yanaendelea. Banda hili ni banda la jeshi la polisi. Hapa tuna Afande Lea na mwenzake ambapo watatuelezea katika banda lao nini hasa kinachoendelea. Kwa hiyo karibu sana. Kama unavyojua lengo letu ni kuona wanawake hasa na watoto, lakini pia na wanaume wanapata haki zao. Changamoto mbalimbali ambazo mnakutana nazo mnazipata, hasa zile ambazo zinagusa sana upande wa jeshi la polisi. Kwa hiyo karibuni. Afande Lea, karibu sana.
Asante sana.
Unaweza kujitambulisha kwa mara nyingine tena kwa wale ambao hawakufahamu?
Naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Lea Mbunda.
Ndio.
Natokea polisi kanda maalum Dar es Salaam, kitengo cha dawati la jinsia na watoto.
Sawa.
Takriban wiki nzima sasa hivi tuko hapa Kisutu katika wiki kuadhimisha wiki ya sheria, na kwa kuwa sisi pia ni wadau wa mahakama, wadau wa sheria, na sisi hili swala moja kwa moja linatuhusu. Tumeshukuru mahakama imetualika. Kwa hiyo tumefika hapa katika lengo lile lile la kuwatumikia wananchi, kwa maana ya kwamba kutoa elimu kwa wananchi jinsi ya kuzuia makosa. Ni vyema kuzuia makosa badala ya kuacha kwamba kwanza mpaka yatokee. Lakini pia kuelezea, kupokea changamoto ambazo labda mtu amezipata huko, akija hapa anatueleza, basi tunafuatilia kwa karibu. Kiufupi tunatoa elimu katika sehemu zote. Kuna elimu ya trafiki, elimu ya polisi jamii, elimu ya dawati, elimu ya kuzuia uhalifu kwa nani yote na kazi za polisi kwa ujumla.
Kwa ujumla wake.
Yeah. Kwa hiyo tunategemea na ndio tumepokea wananchi wengi wenye migogoro, na bahati nzuri sana kuwepo kwetu hapa na taasisi zingine kumesaidia sana, kwa sababu mtu anaweza akaja hapa kwamba ana tatizo la kunyanyaswa kijinsia, lakini ukiliangalia unalikuta kwamba halina nani ya kijinai, labda ni mgogoro wa ndoa au makazi ya mtoto. Basi tunawaelekeza kama ni makazi ya mtoto, ustawi wa jamii, banda la ustawi wa jamii liko hapa, basi inakuwa rahisi kuwapeleka kwenye nani ya ustawi wa jamii, au kama ni mgogoro wa ndoa mahakama ziko hapa, basi tunawapeleka. Kwa kweli imerahisisha sana, na hata mwananchi anayefika hapa, yani tatizo lake naona ni rahisi kutatulika kwa sababu vyombo vyote vya sheria viko hapa. Kwa hiyo unamposti hapa, inakuwa rahisi sana kwake kutimiziwa haja yake.
Wow. Sasa siku zinaisha, lakini ukiangalia viwanja vyeupe kabisa, ni kumaanisha matatizo ya wananchi yameisha, au unaona kuna changamoto gani?
Mimi kwa upande wa banda langu napokea watu.
Labda ukilinganisha na miaka iliyopita, hii kwa mara ya kwanza imefanyika hapa Kisutu. Unaonaje mwitikio wa watu miaka iliyopita na mwaka huu kwenye hizi siku za maadhimisho ya sheria?
Kiukweli mwitikio mwaka jana tulifanyia Mnazi Mmoja, mwitikio kidogo umetofautiana. Mwaka jana kulikuwa na watu wengi Mnazi Mmoja, lakini hapa kidogo idadi ya watu imepungua. Labda inawezekana eneo lenyewe, unajua mahakama watu wanatishika kidogo, sio watu wote wanazoea maeneo ya mahakama.
Yeah.
Na inawezekana labda hawaja taarifa labda haikuwafikia vizuri. Lakini tunawapata, lakini ni kweli sio wengi kama mwaka jana tulivyokuwa Mnazi Mmoja.
Sawa, tunashukuru sana. Mimi nilikuwa na swali moja tu kwa wananchi wanaotuangalia. Kuna issue yote au kuna changamoto yote ambayo hawawezi kupata ushauri au kuhudumiwa hapa, au ni zote wanaweza kupata ushauri hapa kwa upande wa jeshi la polisi sasa?
Kwa upande wa jeshi la polisi hapa Ile huduma ya moja kwa moja, mfano ya kupatiwa sasa huduma, hatumalizie hapa, lakini akifika hapa atajua wapi tunampeleka. Ile la kumalizwa hapa hapa tunaweza tukamuelekeza, lakini lile ambalo linataka labda utekelezaji zaidi, basi tunamuelekeza kwenye vituo vyetu. Kwenye vituo vyetu waje kule au waende wakamuone nani, lakini kiufupi atakuwa ametatua tatizo lake.
Saidika. Yeah. Tuko mwisho wa maonyesho, tumebakisha labda siku moja, maana tarehe 29 ni kesho. Kwa wananchi ambao bado wanahitaji huduma kutoka jeshi la polisi na hasa labda upande wa dawati, sisi ambao tuko kwenye upande wa haki za wanawake na dili sana na nyinyi upande wa dawati sana zaidi. Kesi ndio ni nyingi ziko za general, lakini dawati ndio hasa wadau. Unawaambiaje wanaohitaji huduma ya dawati kwa mkoa wa Dar es Salaam, labda pia kwa Tanzania nzima, kwa yule ambaye anakusikiliza kupitia platform zetu?
Mimi nawahimiza tu wananchi watumie madawati, yaani kuliko ukapata shida ukakaa nyumbani usijue pa kwenda, hebu anzia kwenye dawati. Hata kama hilo swala halihusu moja kwa moja jinai, lakini njoo toa taarifa, kwa sababu makosa mengi ya jinai ukiangalia chanzo chake hayaanzi kijinai. Unakuwa mgogoro labda wa madai au ndoa, lakini watu wanafikia mahali kutenda sasa jinai.
Yeah.
Kwa hiyo anapofika sisi kwa wakati ule jinai haijajitokeza, tunakuwa tumesaidia kuzuia, na kuzuia ni kuzuri zaidi kuliko jambo limesha tokea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawaomba madawati yako Tanzania nzima, tatizo linapokupata nenda, isitokee mpaka mtu unafikia kuchukua maamuzi magumu, unajiua au unaua, wakati sehemu ambazo unaweza kwenda ukashauriwa zipo. Kwa hiyo tunawahimiza sana wananchi watumie madawati yetu, na yamekuwa na mafanikio. Yamekuwa na mafanikio. Wale ambao wamehudumiwa kwa kweli watakuwa mashahidi.
Sawa sawa, ni kweli. Nashukuru kwa hayo. Kwa kifupi tu, ungeweza kuambiaje wananchi ambao wamepata changamoto walipoenda kwenye madawati, yani walienda alafu hawakupata huduma walioitegemea au hawakuridhika, unawashauri wafanye step gani, yani waende kwenye process gani kama hizi zile madai yao ya kwanza ya kushughulikiwa vizuri?
Hiyo ni kwamba mfano mwananchi ameenda dawati labda kituoni, hakupata huduma anayostahili. Haya madawati kimuundo yanakuwa kwenye kituo cha polisi, na kituo cha polisi kina uongozi. Kuna mkuu wa kituo, kuna mkuu wa upelelezi wa wilaya, mkuu wa polisi wilaya, mpaka RPC. Hawa wote hawazuiwi, bado ni viongozi.
Yeah.
Na wale watendaji wa dawati bado ni askari ambao wako chini ya hawa viongozi. Kwa hiyo hatua ya kwanza anaweza akaianzia pale pale, kwamba mtu wa dawati hajamridhisha, basi anaenda kumuona OCS au OCD au OCCID.
Yeah.
Kama ataona huko kote akuja nani msaidia, mfano kwa muundo wa Dar es Salaam kanda maalum ambayo inaundwa na mikoa ya kipolisi mitatu, Ilala, Temeke na Kinondoni. Lakini yote hii iko chini ya kanda maalum ambayo yuko kamanda wa kanda maalum, na hata dawati kanda maalum liko pale. Kwa hata mkuu wa upelelezi wa kanda maalum yupo. Kwa hiyo akiona tena hapo huko kwenye hizi mikoa yetu ya kipolisi hata amefika kwa RPC hajamsaidia, basi anaweza kufika dawati kanda maalum akatuona, basi tukaangalia wapi ambapo ameshindwa kusaidiwa.
Sawa sawa. Okay. Nafikiri taarifa zinatosha kwa leo. Na kama tulivyoambiwa, muhimu zaidi ni kwamba maonyesho haya yanaisha. Ukiwahi kuja itakuwa vizuri kwa wale ambao mko Dar es Salaam, lakini haya ni maonyesho ambayo tunaambiwa yako nchi nzima kwenye kanda zetu zote za mahakama.
Kwa hiyo unaweza ukafika pia kule, kama uko mkoani, hauko Dar es Salaam, fika kwenye kanda ambayo zoezi hili linaendelea kwa hizi dakika chache au masaa machache ambayo yamebaki. Vinginevyo nenda kwenye, kama ni masuala ya dawati, nenda kituo cha polisi uende dawati. Na kama utapata changamoto yoyote, kama Afande alivyosema, nenda kwa bosi, nenda kwa kiongozi wa juu, nenda kwa ngazi hivyo hivyo, kuliko tu kusema nilienda sikusaidiwa, kwa hiyo hawa watu hawana maana. Sio kweli. Wako watu wachache au watumishi wachache ambao wanaweza kweli wakawa wamefanya vibaya, lakini haimaanishi dawati lote au jeshi la polisi wako pale kwa ajili ya kuto kuwahudumia wananchi. Sisi kama wadau tunakataa na tunaendelea kuwasisitiza, karibuni, njooni ili muweze kutatua matatizo yenu. Sisi ni wadau ambao tuko hapa kwa ajili ya kuona wanawake, watoto wanapata msaada kwenye haya madawati ambayo serikali inatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hiyo ya kwetu ni hayo tu kutoka kwenye shirika letu la haki za wanawake. Niko na Aaron.
Kabla tujaondoka, nitaka nimsikie dada kidogo, nataka aongee kidogo. Yaani naomba ujitambulishe kidogo, alafu nataka uambie wananchi. Nataka kuna kitu nataka uambie. Jitambulishe kidogo na kuambia kwa msichana au mama ambaye ana matatizo, ambaye anahitaji dawati au anahitaji huduma ya jeshi la polisi, lakini anaona aibu au anaogopa, unaweza kumwambia kitu gani sasa hivi?
Asante. Kwa mwanamke yeyote ambaye anafanyiwa ukatili wa kijinsia au watoto wananyanyaswa, hapati huduma, ananyanyasika kwa kila idara kama mwanamke au mtoto au mwanaume, kwa sababu wanaume wengi wamekuwa wakiogopa kufika kwenye madawati yetu kwa kuwa wanaona aibu. Anaona akifika kwenye dawati jamii itamchukuliaje, kwa sababu mila zetu na desturi zimemfanya mwanaume kuwa juu, hivyo hata anapokuwa na matatizo yoyote anahisi kama anapofika kwenye dawati la jinsia kama anadhalilika. Jamani, ni wito wangu kwenu, karibuni wanaume. Tunajua wapo wanaume wanaonyanyasika na wanawake ambao wananyanyasika, lakini wanashindwa kuja kutokana na mila na desturi zao. Karibuni sana, sisi madawati tupo, tunafanya kazi usiku na mchana. Asanteni. Kwa jina naitwa Diana, afisa wa dawati la jinsia na watoto, polisi kanda maalum Dar es Salaam.
Jamani, mimi na imani mmeweza kujifunza. Tuko hapa kwa ajili yenu, kwa ajili yenu nyewe wadau wetu wa shirika la haki za wanawake na Wanawake Live. Kama unanyanyasika, unapitia ukatili, una changamoto yoyote ambayo madawati yetu haya yanaweza kukusaidia, basi usisite. Sio lazima uwe Dar es Salaam, hata kama uko nje ya Dar es Salaam, fika dawati la jinsia kituo cha polisi, na kama usipohudumiwa na afisa ambaye utaonana naye, basi jua kabisa viongozi wapo na wako pale kukusaidia. Nimekuwa nikiwashauri watu wengi kufanya hivyo na wamefanikiwa sana. Kwa hiyo karibuni sana, endeleeni kufuatilia kipindi cha Wanawake Live ambacho kiko chini ya shirika letu la haki za wanawake, kwa sababu lengo letu ni kuona wanawake na watoto katika jamii wanapata haki zao na wanastawi. Thank you.